Oh my dear guys.
Endelee na mambo ya maendeleo. Wewe mtu ya tarumbeta, ngojea, hatuendi mbinguni saa hii.
Wagwan watu wangu manzee, hapa nishafika Lamu manzee, nishafika kwa depot, inaitangwa depot ama deportation float bar. Nishafika, tupatane Club Montesino kwa Naomi, au sio? Tujaze kivumbi vile inafaa. Adios my people.
Siwezi kukataa na kupenda na bado naamini siwezi kukutenda.
Well, oh my goodness, guys, that is SHALKIDO. And guys, it's a very sad news that tuliweza kumpoteza this young man. And guys, me viewing his last TikTok videos, guys, people are really, really suffering in this Kenya. Because this guy, before sasa akuja kupata ile support or the help from Kenyans and the well wishers, let me tell you guys, huyu kijana alikuwa ameteseka. As in, huyu kijana alikuwa ameomba watu wengi wamsaidie without any support, okay? Ukiangalia kwa video zake zenye alikuwa amecreate hapo awali akiomba msaada, utapata kuwa video mingi alikuwa ameomba watu wenye walikuwa wana perform na yeye, akina Miracle Baby, that inaitwa Cyrus Gang, that ilikuwa music group or the Gengetone Club, kitu kama hiyo. So alikuwa ameomba watu wengi sana wamsaidie, but kuna wenye wali come through na wengine hawaku come through. And let me tell you guys, in this life, okay, mtu mwenye ako na shida, my friend, saizi ukikuja unibaie unga siku mbili na bado niko na shida, hiyo haitamaliza, okay? Cause okay, utanibaia hiyo unga siku mbili, lakini sasa hizo siku zingine nitafanya nini? But maybe if it's something like capital, ama tuseme kama bike kama yenye alipewa na Eric Omondi, ile ni kitu yenye itamsaidia, inaweza isaidia mtu for a long period of time. So nikiangalia kwa zile video zenye alikuwa amecreate pale, alikuwa amejituma. Huyu kijana hatuwezi sema hakujituma, okay? Alijaribu juu chini, alijituma, cause ukiangalia video zake mingi, most of his videos amepost bags. Alikuwa anauza bags, okay? Na pia nimepata lives zingine alikuwa anaenda akiuza hizo bags, okay? And let me tell you guys, hizi lives zenye zinakuwa recorded, they are very very important, okay? Cause saa hizi ukiangalia unaona kweli huu msee ukweli alijituma. Hii Kenya yetu manzi, unajituma, yani unapata vijana wadogo wamejituma, wanauza bag kama hizo, wanajaribu juu chini, okay? But hakuna hope ya hii life, ni Mungu tu. And for me listening to him akisema venye aliteseka kwa Oga Obinna, venye yani imefika at a position ya kufikiria kujitoa uhai. And guys, mimi hata leo ndio nimekaa nikafikiria, and akili zangu sasa zikaniambia, yeah, kweli nimekapitia, for sure nimepitia hii life, yani nimepitia ups and down, but mimi sijawahi hata siku moja hivi, walai bilai, nikaamka na nikafikiria kama nimekufa. Sijawahi, sijawahi fikiria kujiua, sijawahi fikiria kujitoa uhai, sijawahi kaa nikafikiria nikakufa inaweza kuwa aje. Sijawahi hiyo kitu nao, sijawahi. Ha? Sijawahi. So it's very sad to see very young gentleman like this akiwa pale, yani anaongea juu ya mambo yenye amepitia, ha? Anasema heri hata kukufa. And let me tell you guys, in this life, okay, most of this young generation, okay, wana grow ama wana grow wakifikiria kutoka shule mtu afanye kazi and they make it in life. But wakishatoka huku nje, my friend, reality ndio inawagonga, okay? Hawa watu wengine, like, unajua this life kuna, unaona saizi kuna simu, kuna everything. Utaona watu wakifruit magari, watu wakisema oh, nafanya sijui nafanya forex, wanafruit manyumba and whatever, wanasema wamenunua. But wengi behind the scene, my friend, behind the scene our watu maybe wamechukua maloan, behind the scene nyumba za wenyewe za kukodisha, behind the scene au watu wanaenda mahali kuzuri, wanapigiwa picha kule, okay, wakijaribu, okay, Wakuje kufika mahali kama hapo. 'Cause let me tell you guys, saa hizi mtandao, kitu yenye inauza sana kwa hii mtandao ni show off. Okay? My friend, ukikuwa mtu wa show off utapata attention ya watu wengi sana. Show off. Ukianza kuportray life yako pale, uonyeshe watu venye umekuwa maskini, umekuwa na shida, umefanya hii kazi and now you are making it in life, watu wanapenda kama vitu kama zile, okay? Mambo ya lifestyle and whatever. Lakini hujui behind the scene au watu wanafanya nini wapate pesa, okay? Wengine they have been sponsored. Kuna watu wanakuja, mtu anakuja kwa live yako, maybe anakuona, anakusponsor. Okay, sasa wewe ukiwa pale ufikirie life yako pia itakuwa kama ya ule. Hujui ule alienda aje ama alifika pale aje. Eh? Some of these young men, young generation kama Warren. Guys, I hope mnakumbuka Warren. I hope you can remember the story of Warren. Na kama hamkumbuki, Warren alikuwa ananyonga kwa app inaitwa oh my goodness, mbona inasahaulika. There is this app, Strip Chat, inaitwa Strip Chat, okay? And guys, kama una hizo video za Warren ziko all over, okay? Especially ukienda pale nini Telegram, utype Warren video zake za uchi, my friend, itakuletea zote. So unapata vijana wengine wadogo wanakuja kutuonyesha life yao hapa, magari makubwa makubwa, mambo mingi yenye wanafanya hiyo kazi yenye tunaweza sema ni ya kuuza mili yao online, okay? Wengine unapata like wanaume wengine wanaenda wanauzia watu simu tu. Sasa wewe uko pale uko na shida, kuongea ukweli, okay? You don't know about this na hata kama you don't know, watu wengine unapata we mwenyewe huwezi kubali vitu kama zile, so utapata shida ukijaribu like utoshane na watu kama wale. So unapata maybe this like Shalkido maybe alikuwa anatamani life nzuri, okay? Especially saizi akiona mtu kama Miracle Baby. And guys, saizi hata nimefeel tu ku like nikifikiria life ya Miracle Baby venye ilikuwa, Maybe hii nini Cyrus Gang, hiyo kikundi ilikuwa halali ama kulikuwa na kashida mahali? Because guys, mnajua they have never performed again from that time, okay? Na unaona Miracle Baby venye alikuwa mgonjwa. Guys, that guy alirudishwa na maombi, alikuwa anaenda, to be honest, okay? Na alikuwa wa Cyrus Gang, na saa hizi sasa ni huyo Shalkido amegongwa na gari na akakufa hivyo, okay? Yeah. So akiangalia watu wenye amekuwa nao, vyenye wanaenda wanaomoka and wanapata good life, okay? Pia yeye anatamani akuwe pale, but hajui hao watu wanafanya nini, ha? Hao watu wanajituma. Wengine mtu anapata, unapata kama Miracle Baby alipata mwanamke mwenye ako na akili, Karoka True, that lady don't joke, eh? Anang'ang'ana, ana struggle, eh? Anamkalisha chini mwanaume wake, anamwambia, you know, you can't go this direction, lazima tuende hii direction ndio we make it in life, okay? Yeah, so huwezi jifananisha na watu. And let me tell you guys, sometimes watu wengine hii life, yani vitu ni zikikuja na zinakuja zinawamaliza, 'cause unaona saa zile tu amepata kuomoka, saa zile tu amepata kitu, hata kama tuseme hakupata sana, but at least life yake ilikuwa imechange. Saa hizi ndio huyo ameenda. Guys, it's very very sad. May he rest in peace. Na sijui niseme nini. May he rest in peace. So nawapenda sana guys. Share my video, like and comment, and see you in the next video. Bye bye. Take care guys.